Vipi? If you are here, wewe ni mtrue. Wewe ni fan wa maana. Na siwezi take it for granted. Lazima niku appreciate. Najua hiyo story, makofi. Aya. Leo tu discuss kuhusu kuomoka ama kushikishwa, eh? Kupata do ama shilling, ganji. Ushaikuwa na do design hadi wasee wanafikiria umejoin Illuminati. I was in high school wakati niliomoka. Looking back maybe naweza sema si kuomoka sana, but compared nilikuwa high school and then nilikuwa nimeshika kapesa, nilikuwa nimeshika shilling. Let me take you back ndio ujue what I'm talking about. The year is 2009. Niko form 3. Already high school, Kenya high school, you have picked your subjects. Mimi nisha pick zangu. Other than the normal one, mathematics, physics, chemistry, CRE. Hizo zikoga like a must you do them, Kiswahili and English. So I had to pick like 3 subjects. So I ended up picking business study, geography, and yeah, so I did 8 subjects. There was a tradition in our school where mkikaribia kufunga shule, best performer is awarded in each class for each subject. So this time we think is second term. Tuko kwa parade. Majina zinaitwa. Normally haukuwa unajua because walikuwa na mark results, wana combine the cards and the final exam, and then you are called by surprise, so nobody knew who did what, who performed what. So wakaita from form 1, form 2, wakafika form 3, wakaita mathematics, chemistry, nini. Actually, I thought I was going to get chemistry award because enyewe I was smart na chemistry na mathematics. Niko na zitu fiti. Yani I was so good to the point that kuna exam mwalimu alinipatia 105%. The 5% aliniongezea, alisema hiyo ni bonus. Imagine. Anyway, majina zinaitwa, form 3 wanaitwa, and then the unexpected happens. Form 3, best in business study, Joseph. Of course, I wasn't paying too much attention to niko najua business study inaweza kosa kuitwa. Yo, the school went crazy. They applauded. Shangwe na vigeregere. Yo, ungefikiria ni iko harusi ama nimeshinda Nobel Prize. Sijui naweza icompare na nini, but ushaicheki kwa game ya Man U na Arsenal, alafu Man U wanachapa Arsenal kama 8-0, hiyo design, and then tuseme wase wa Arsenal wafunge moja ya kutoa machozi vile wanashangiliaga, hiyo design. That's how it was. Shule mzima, the entire school, I kid you not. If you're there, ungefikiria ni moto imewaka ama kuna strike imefanyika na hatujui, because wasee walishangilia. Now this is the thing. Wakati wasee walipiga nduru na kupiga makofi na kushangilia, wanakiniangalia, I knew why they did that, but walimu hawakujua, and this is why. Mimi na Pablo Escobar hatujaachana mbali. The only difference is Pablo Escobar alikuwa na smuggle drugs. Mimi on the other hand nilikuwa na smuggle chapati. And I've been doing this business for a very long time bila kushikwa. Now sit back Relax and enjoy. Let me take you back kwenye hiyo wanabiashara ilianzia. So kijana amemaliza shule. 2006 nimefanya class 8. My dream was to join Mangu juu all through nilikuwa nataka kuwa pilot and I knew the best school na hii kitu was Mangu according to what people used to say. Unfortunately, sikufikisha marks za kuingia Mangu because of competition. Nikatumwa shule inaitwa Paul Boit. Wakaleo nasemaga Turbo, lakini mi hiyo jina iko inanikalia Turbo. Iko huko Eldoret, past Eldoret, ukishateremka na huko chini. Watu wa LD vipi? So niko nasomea Paul Boit. Here's the thing. If you come from my generation, okay, najua not everyone will relate to this, but especially watoto wa siku hizi, but kitambo ulikuwa unapewa shopping na pocket money fixed. Ikiisha hiyo ni shida yako, you don't call home unless your situation was different. Anyway, you never know. 3 months kwa shule na mko na canteen. This is in 2007. Ndio sasa umeanza kubreak your voice, umeanza kukua mwanaume, kifua imeanza kupanuka. You know, you need intake ya chakula. Na unararua mandazi kweli kweli, because you know the food ile ya shule si, it's not that good. Na hujafunzwa money management sana juu hujakaa sana kivyako, so pesa inaisha haraka. Ai, term 1 ikaisha, nimeumia. Term 2 nikasema, you know what, I have to come up with a strategy that sitasota tena. Kuna canteen, guys have been allowed to carry chocolate and sugar to make tea because walikuwa wanatupatia maji jioni after class. So I'm wondering, what can I do to make more money? And then I got an idea, snacks. What kind of snacks? Kwa sababu ile chai ya jioni actually ulikuwa unapewa maji unakoroga sukari na koko. Hiyo maji ya jioni haikuwa inakuja na mandazi. The canteen was not open. So I saw a business opportunity and an opening. I invested, nikanunua box za biscuits mingi kabisa. Na ikifika hiyo time 9:30 tumetoka preps, wasee wakitengeneza chai yako wanapitia kwangu na wauzia biscuit 1 shilling. I think I used to make, I'm not sure, but I think I used to make maybe 150 per box. And then ikiisha nanunua ingine natumana. I found a way ya kutumana. And I did that in the second term and in the third term. Now, come 2007, you know what happened. Election violence, kila kitu ikafanyika and ikakuwa ni hivyo hivyo. No, I could not go back to Eldoret, to my school, so I had to miss the first term of my Form 2. And for that reason, ikabidi ni transfer, I go to another school where naweza soma vizuri. I ended up in Rongai. Watu wa Rongai Boys. Hiyo iko Nakuru, hayuko hii Rongai, hayuko diaspora. So nimejoin second term Form 2 Rongai Boys. In my mind nimeshikashika tupesa 150, but you know it will take like a week or two to sell a full box. Bado mi naona hiyo ni pesa mzuri, but na feel there's so much I can do, there's so much potential. Pale high school nikapatana na jamaa. I think I'll just give you the first name just in case ni manager mahali or I don't know. Jamaa alikuwa anaitwa Jimmy. Na Jimmy alikuwa na best yake anaitwa Ishmael. So tumeshikana, tumekuwa mabeste. And the reason why tumekuwa mabeste is because niliangalia mimi sikuwa napenda watiaji. Na hicho wakati niliingia most guys walikuwa na utiaji, either wewe ni mtiaji ama uko na ubabi. So mimi singekuwa babi juu sikuwa na do sana. I get.
Na mi sipendi stori za utiaji, hizo zilikuwa stori za mapiri na wasee wanakuwaga. So jamaa alikuwa anaitwa Jimmy, alikuwa ametoka Nairobi, place inaitwa Kawangware. Jamaa kani nice cause ni kama energy zetu ziliingiana ka vibe. So siku moja tumekaa hivi tukiwa form 2, nikasikia jamaa amesema, "Ah, na nimesota." Nikamwambia, "You and me brother, hata mimi nimesota sahii naweza uza kidney mbaya sana." Kaniambia, "You know, mimi nimekuwa nikiafikiria. Oh, this is the thing. Hii shule nilihamia mpya hawako na canteen. So that's the first thing I noticed. But then hii story ya kufanya biashara ilinika ilinitoka kwa sababu if there is no canteen you're not spending too much money, so hausoti haraka. So ile mzazi amekupatia hiyo inakaa. But we used to have outings every Sunday ambao unatoka shule, you're given I think an hour and a half or 2 hours, mnatembea in the community around, mnafanya mambo yenu. Now this is the thing, tukienda outing hiyo siku, hiyo Sunday, wasee ulikuwa unaenda unakula food unataka kama hoteli, chapati nini zenye unaweza kubeba unabeba, but then hiyo itaisha by Monday, Tuesday, so haikuwa mbaya. But this is the thing, Jimmy aliona opportunity, akaniambia, "Hii design nimesota, mi naweza fanya biashara ya mandazi, like ama tuko tukileta mandazi tunauzia wasee wa kwa kamwambia, "By the way, hiyo si idea mbaya, yenyewe inaweza." But then we never did anything about it. So like 2-3 weeks zika go along, na nikafikiria hiyo story imesahaulika. So I don't know what happened, but I think nilimaliza somehow, nilimaliza pesa. Sijui kama ni kutuma barua sana, unajua kuchora barua, unanunua stamp, you know that it used to be an investment. Stamp unanunua 30 bob, bahasha unanunua 20 bob, karatasi ya kuandika unanunua 20 bob. Hiyo kutuma mabarua sana, I think, sijui, I don't know, na kukula hii outing hii tunaenda. So nimesota, nikamuuliza, "Hey, ile story ya kuuzia jamaa kakitu ka kuumauma hapa na pale, ulikuwa serious?" Ah, jamaa kaniambia, "Hapa kuna utiaji mingi, chorea hiyo story." Ah, kasema it's okay. Another 2 weeks zikapita. Now Jimmy akanikujia akaniambia, "This is the thing, tunaweza fanya hii biashara. Naona ile opportunity iko ni kuleta chapati. So what we need is first of all to find a strategy ya kuingiza hizi chapati shule. Secondly, mwenye atakuwa akileta na kupika, mwenye atakuwa akiuza, hizo vitu zote." Tukakaa chini tukachora plan, business plan, strategy. Sisi ni mabeste watatu, mimi na Jimmy ndo tumecome up na idea, and then kuna boy anaitwa Ishmael. So tukasema wacha tulete Ishmael ndani kwa sababu mzee ako mtiaji sana. And we form a plan. Tukatafuta mtu wa kupika chapati in one of those hotels tulikuwa tunaenda kukula one of those Sundays. Tukamwambia we need chapatis every day, 1,000. Wait, 100 chapatis worth 1,000 bob. Tukamuuliza, "Are you able to deliver?" Akasema, "Yes, I can deliver." Akasema yes, tumepata mtu wa kupika na kudeliver. Secondly is the way of getting the chapati in. Now kulikuwa na two option. Either tuhepe shule kila siku tunaenda, but that was too risky. Or two, huyo jamaa alete aingizie kwa fence. Now this is the thing. Mnakumbuka wale wasee watiaji walikuwa wamejaa hiyo shule sana. Wangeona kitu kaa hiyo wangetuseti. So the only way tungeleta hizi chapati ziingie shule ni kuzileta when everyone is not around. Na hiyo ni prep time. Tulikuwa tunatoka morning prep around 6:30. So tuka agree if zinaweza ingia 6 ama 6:10 ama 6:20, that's okay. But then how do you know kama huyu jamaa amefika kwa shule ndio tuende tuchukue chapati? Because you'll have to go out and wait for him.
Which exposes you to another risk ya kushikwa. So we had to come up with a plan. Tukatafuta simu. First of all, tulitafuta simu mbili. Now we have a plan ya kuingiza na communication. Sasa ni kujipanga. 'Cause I'm good with maths na biashara, mimi ndo nilikuwa na handle, ikasemekana mimi ndo nitakuwa nikihandle the money and the selling. Jimmy na Ishmael watakuwa wakihandle the handling of the commodity. Now this was the plan. Ikifika 6, jamaa anatuma text, nimefika. And tunamuuliza uko kwa kona gani, because we used to change strategy just in case mmegunduliwa plan ndio msishikwe. So anasema niko kwa hii kona. Jimmy na Ishmael wanaenda kwa fence. Mimi nimebaki na simu moja, wao wako na simu moja. I'm on the lookout. Tumetoka class, tunachapa lap kwanza kwa around the perimeter. Tunaona hakuna mtu, wanaendea chapati. In case I see someone, I make a call very fast. Nawaambia abort mission, hepa, tuna disappear. That's stage one. Once chapati zimeingiziwa kwa fence, Jimmy na Ishmael wanazichukua wananiletea. Sasa mimi kutoka hapo I do the handling and the business. Naingia nazo kwa dom, nazidistribute very fast. Chapati moja tulikuwa tunanunua 10 bob, tunauza 20 bob. Na zilikuwa, I can promise you, zilikuwa zinaisha within 5 minutes. Day one zikakuja, wasee wakajua wasee wanafanya hii biz, tukaziuza. Actually day one tulizifungia ndani ya box because wasee hawakuwa wamejua, tukaongoja until 10 p.m. Wasee wakienda chai, tukazichomoa, tukauza, end of game. Next day wasee wakaanza kuuliza, by the way, zile commodity ziko, tukawaambia worry no more, tuko na chapati na zitakuwa zikiingia every day. So tukapata those even people who used to pay in advance. So chapati zikifika within 5 minutes mimi nimeuza. While I'm doing hii biashara ya kuuza, Jimmy na Ishmael now the roles have changed, au ndio wana keep a lookout. In case of anything wananichapia simu, story ina die, but it used to take like 5 minutes, story inakatika, tunauza. After the sale 100 chapatis niko na 2000. Tukatoa 1000 ya kununua chapati, tukapatia msee alileta chapati, tukakeep 1000. Day 2 tukafanya hivyo, demand ikaanza kugrow, tukaanza kuincrease 150 chapatis, 200 chapatis. It got to a point where the business was doing so good that we each would make 1,000 bob. Uko shule unasoma, haulipi stima, haulipi rent, na una make 1,000 bob a day. That's 30 G's a month. Sema kuomoka watu wangu. Tukakuwa don. By the way, the risk, that's when nilianza kuunderstand why people do hizi biashara zingine za kimagendo, why people unaweza kuwa tempted kuingia, because the higher the risk, the better the return. And I can promise you, once that sale is done, because when you are selling, heart yako ina beat ta ta ta, but once you are done with the sale, ukikamti hivi tu pesa unasikia ah. Like tuliget tukakuwa masource hadi kafika point, I remember sikuingia dining hall for a period of I think 1 year. Hii biashara tumeianza second term form 2. I've done it second term, third term. Now nimeenda form 3, I'm doing it first term, second term. No, sasa hii second term sasa like wase washajua hawa se ni madengela. Yaani iko inafika point where msee angehitaji do, alikuwa anakaa anakuomba kaa thao zako mbili, unamwambia you know what, hiyo utanirudishia 2500 within a week. Anaenda anafanya mambo yake, anarudisha. So tukaanza hiyo biashara. If you need a quick money, mzazi wako amekupromise, oh, nitakutumia pesa in 2 weeks, unakam tunakusort thao, utaturudisha ikiwa 1500, na hiyo thao unakuja unatulipa tena, so tutakuwa tukikusupply machapo.
Because ilifika point wase wanatumia ile do walikuwa wamepewa na wazazi inaisha yote. Now they have to ask for more. Mpaka wazazi wanashindwa, vijana pesa wanatumia kufanya nini? Hawana canteen. Where are they taking this money? Kumbe Joe and Company Enterprise Limited. Eh? So ikakuwa the second form of business. Sasa hizi ni biashara mbili sasa tumeanza. One ya kuuza chapati, smuggling. Second one is Shylock. Tulikuwa wabaya manze, mpaka ilikuwa inafika mahali tunachukua viatu za majamaa. Unaenda home bila viatu unakitembea. Kuna boy alienda na socks na slippers nyumbani. Kama amechukua pesa akakosa kulipa, Jimmy akabeba kiatu yake akaenda nayo Kawangware. Anyway, that business. Now sisi tuko na simu mbili. Biashara imekuwa fiti, tukaona kila mtu si ako na simu yake. Tukanunua sasa simu. I don't know kama mlipata hizo simu, but hiyo time ni hizi simu za 'cause kulikuwa na hizi simu za keyboard normal, and then kukaanza kuja za colored, but ni keyboard bado. Oh, those phones used to go for like 10 Gs, 15 Gs. Nikanunua. I had a better phone even than my mom. My mom alikuwa na ile Samsung ya kufungua hivi. Mi nilikuwa I think na Nokia. I can't remember which one, but it was a colored one. Now, since tulikuwa na outing, most people used to wait until Sunday tuende nje wapige simu, ile simu ya jamii, waitishe pesa mtaani. But you could either do that ama anapigia girlfriend, unajua mwenye ako nyumbani, ama unapigia tu mabesti. But you used to do this on Sunday, na saa zingine time yako iko limited, you want to eat, upige simu, urudi nyumbani, urudi shuleni, do all those things. Now tuko na simu na watu wako na mambebes, wako na mambebes huko nyumbani, wanataka kuwapigia wakwambia, "Hey, you know what, I'm the G, I got the phone in school." Unajua ukionyesha dem kitu kaa hiyo, anaona msee ni bad boy mbaya. So msee alikuwa anakuja anakuomba simu. There's a way you used to do the phone, unaweka kama 20 seconds. Hiyo ikiisha, kama umeongea kama hujaongea, that's your problem, you have to pay. Each call used to be 20 shilling. Unapiga 20 second, unaongea yako yote. Kama huyo mtu ataweza kupigia, anakupigia, ni sawa, mnaongea. Limit was 5 minutes. That's it. You pay again, tunakupatia. So that was that business. Wazazi mnafikiria watoto wenyu wanasomaga. Hey, good thing we didn't have smartphones. Because tulikuwa na barua, but you used to wait for 2 or 3 weeks ndio correspondence it come through. Now here you have a phone. Majamaa walikuwa wanapanga madate calls mbaya sana from preps 9 p.m. all through to 11. Kazi yangu tu ilikuwa kuokota pesa, kuload credit, kuwapatia business. Oof. Yo. Anyway, that was that business. It got to a point where tulikuwa na do hadi watu wakaanza kunotice, hadi mamode wana notice. Imagine umeletewa motivation speaker akuongeleshe kwa shule na unaona msee ni upuzi anakuambia. Hiyo ndo unajua umeomoka. Ilifika hiyo point. There was a time walileta alumni wa hiyo shule. Maboys walikuwa wametoka about 7 years ago, wameenda campus, wamemaliza, wameandikwa kazi, wametumwa watuongeleshe. Now they are talking there, wanatuongesha kama it was for form 3 na form 4, because we are next to leave school. Unaambiwa, oh, sijui fanya hivi, fanya hivi huko nje, nini nini nini. Jamaa akakuja hapo akabrag, you know I used to sit where you are seated. Sijui I used to wake up, nikasoma, nikaenda university, nikamaliza. Now I'm employed by Cooperative Bank. I've been working with them for 2 years. Sasa nimefika pay grade ya 75,000 a month. Mimi naangalia, Kaangalia best yangu Jimmy, huyu mzee anatujua nini? Ati 75. So kuja tukuandike kazi. Unakuja kunimotivate 75,000. Are you paying rent? Yes. Are you paying taxes? Yes. Are you paying bills? Yes. Unabaki na how much? Mimi silipi hiyo yote, lakini nina make thou per day. Unakuja kunishow nini? Sema kuomoka. So anyway, Majina zimecalliwa, nimecalliwa best in business study form 3. Oh. Now you understand why watu walipiga nduru. Pablo, Pablo. Anyway, hiyo time Pablo hakuwa anajulikana, but wase walishangilia bwana, walishangilia, "Hey, Jose." Mpaka mamode wanaanza kuangaliana, wanashindwa, ni nini? I think that's where they started taking interest na huyu kijana, wanataka kujua why is this guy anakuwaga amenyamaza, 'cause mi nakuwaga niko nimenyamaza. I never used to play sport, I never used to do anything, nimenyamaza ni. So mamodo amechukua interest, "Wey, huyu kijana amenyamaza but he's very popular." Anyway, najua mnataka kujua what happened, kuliendaje, biashara iliendaje. You know what? Stay tuned. Make sure ume subscribe, turn on the notification button. Pia unaweza teremka pale TikTok, Joe and Joy. For those who have been requesting to see video zetu as a couple, Joy and I, ziko pale. Instagram pia, Joe and Joe. You know what? And I'll be dropping a video soon of venye kulienda, au sio? Peace out.